Taarifa nyingine zinaarifu kwamba manusura ukeketaji katika kaunti ya Isiolo wameungana kuanzisha shirika litakaloongoza kampeni dhidi ya ukeketaji. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shirika hilo, mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya kupinga ukeketaji Ipato Surum amesema kwamba hatua hiyo imetilia mkazo kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya wanawake. Kaunti hiyo imeathirika kwa asilimia 66 kulingana na takwimu za kitaifa. Manusura wanatarajiwa kutumia majukwaa mbalimbali kama vile vikundi vya wanawake, mabaraza ya umma, makanisa na mikutano ya kijamii kuhamasisha jamii dhidi ya ukeketaji.
Hamasisho yetu ya mwaka huu ambayo inasema "Invest in survivor led movements to end FGM". Tunataka kuwahimiza wamama Kenya mzima na duniani, sauti yao iende juu.
We want to create safe space for survivors so that they will come and share their experiences. Na lengo letu lingine ni so that they can have an access to the resources.
We believe in a grassroots-led movement, and that's why we want to see survivors coming together to form networks which can make their voices louder in demanding for change.
Lazima wamama waamke na waongee na wasimame na waseme enough is enough. Sawa sawa. Na tunataka kuambia wanaume, wasiwasi muachange. Tukikuwa empowered, you are not disempowered. Tukikuwa empowered, you are more empowered.